Uhai wa mtu haulinganishwi na kitu chochote katika hii dunia, na uhai wa mtu ni zawadi kubwa kabisa kutoka kwa Mwenyezi Mungu ambayo kila mwanadamu amepewa. Hivyo uhai wako usiuchezee. Na ndio maana unakuta katika maisha ya kawaida unaweza ukakuta familia ina uchumi mdogo kiasi cha kwamba haiwezi hata kujihudumia, lakini mmojawapo ya mwanafamilia akiugua, unakuta wanauza hadi mali, nyumba, kama wana mashamba, ili kusudi mtu aweze kupona. Wewe unafikiri ni kwa nini? Sasa katika siku za hivi karibuni kuna majanga ambayo yamezuka ya baadhi ya vijana kuattempt kuweza kujiua, lakini pia wengine kujiua kabisa. Hii ni changamoto ambayo inawakumba vijana wengi, na wengi wetu tumekuwa tukijiuliza kwa nini vijana wanajiua, ni kwa nini haya yanatokea. Ila kitu ambacho kilichopo sirini ya hili jambo ama kilicho nyuma ya hili jambo ni kwamba vijana wengi wanaandamwa na mental health problems ambazo hizi hapa zinawasababishia wao kuweza kujiua pasi na kujua thamani yao katika maisha. Uchunguzi unaeleza ya kwamba takribani 20% ya vijana wanaokufa kila mwaka inasababishwa na matatizo ya kiakili ama mental health problems. Na haya matatizo yamekuwa yakiwaandama vijana wengi kutokana na kwamba ni ngumu kumweleza mtu kwamba napitia kitu fulani ambacho kinanisababishia hali fulani ya maisha kuwa ngumu. Sasa mambo yanayosababishia vijana wengi kujifanyia suicide ama kujiua wao wenyewe ni kama ifuatavyo. Jambo la kwanza ni mahusiano. Mahusiano mengi yamekuwa ya hovyo kiasi cha kwamba unakuta mmoja wao katika mahusiano amewekeza sana katika kumpenda mwenzie, na mwenzie anaposema ya kwamba basi tulipofikia inatosha, unakuta mtu anaanza kuwaza kujiua. Lakini kitu kingine ni magonjwa. Labda mtu kapata taarifa kutoka kwa daktari ya kwamba ana ugonjwa fulani, unakuta anaanza kuwaza, mimi nitafika kweli, mimi nitakuwaje, anajiua. Jambo la tatu ni kufeli. Hii inamaanisha kufeli katika masuala ya uchumi. Unakuta mtu anafanya kazi kila siku lakini hafanikiwi. Pia kufeli katika masuala ya elimu ama taaluma, unakuta mtu anasoma sana lakini hafanikiwi. Lakini kutokubalika katika jamii, hili ni swala ambalo ni gumzo sana. Unakuta mtu hakubaliki katika jamii kiasi cha kwamba anajiona yeye sio wa thamani tena, na inapelekea moja kwa moja kujiua. Lakini kitu kingine ni kufanya makosa ambayo yanapelekea aibu kwa familia na katika jamii kwa ujumla. Mtu anaweza akaona ya kwamba sasa mimi jamii itanionaje, basi bora tu nijiue. Sasa unakuta hayo mambo yote yanatokea, lakini mtu hawezi kuvalue ya kwamba je, mimi nina thamani gani? Je, mimi ninapokufa nani atapata madhara? Je, mimi ninapokufa nani ataumia?